Mtazamaji, sasa yule ambaye ni msajili wa vyama vya kisiasa hapa nchini Kenya, namzungumzia Ann Nderitu, ameweza kumjibu kinara wa Azimio la Umoja kuhusiana na kwamba anafaa kuweza kubanduliwa ofisini. Hii ni baada ya tetezi kuweza kuibuka kwamba Ann Nderitu anaegemea upande wa serikali. Kulingana na Ann Nderitu, anasema kwamba wale ambao wamekuwa viongozi wa Jubilee na wale ambao wamekuwa, umekumbuka kwamba Jubilee wamekuwa wakigawanyika kwenye makundi mawili, ambapo kuna wale ambao wanasapoti rais wa sasa ama rais mstaafu Uhuru Kenyatta na wale ambao wanamsapoti yule ambaye ni rais wa sasa William Ruto, ambao tunazungumzia kina Sabina Chege na Kanini Kega, ambao wote wanasaidia upande wa Kenya Kwanza, wakati ambapo Jeremiah Kioni na wengine kama vile David Murathe wamekuwa upande wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Lakini Ann Nderitu anasema kwamba waliweza kufanya uamuzi huo, hii ni baada ya kuweza kupewa maombi ama kuweza kupewa pendekezo na yule ambaye ni Sabina Chege kuweza kubanduliwa kwa Jeremiah Kioni na yule ambaye ni David Murathe na pia rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwenye uongozi wa chama cha Jubilee. Na kwa hivyo Ann Nderitu anasema kwamba uamuzi huo ulifanyika baada ya kuweza kufuata sheria na utaratibu wa katiba kuhusiana na kubanduliwa kwake rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa kiongozi wa Jubilee na Jeremiah Kioni kuwa katibu wa chama cha Jubilee. Sijui maoni yako ni yapi?